Hello everyone, kwa majina naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. We learn and grow together. Karibu kwenye darasa letu la leo. Leo nitakuwa kwenye key ya C na nitakuonyesha movement ambayo originally ilifanywa na Bill Evans, lakini kitu ambacho specifically leo nitakufundisha kuhusu hiyo movement ni namna ya kuicustomize ili iweze kukaa kwenye mazingira yako yale ya kila siku. Basi nitaifanya hiyo movement, halafu tutaifanyia breakdown, halafu nitakuonyesha namna tofauti tofauti ambavyo mimi binafsi nimeweza kuicustomize ili iweze kufit kwenye mazingira yangu. Movement yenyewe inafanya, narudia tena, kimsingi ni minor 251. So hii movement inatumika mara nyingi kwenda kwenye minor chords. Kwa alivyoifanya yeye, maana yake ilikuwa ni movement ya kuelekea kwenye 6 kwa sababu tupo kwenye key ya C. Kwa hiyo movement hii sasa ninaweza mimi nikaicustomize nikaifanya vitu tofauti tofauti ikakaa kwenye mazingira ambayo mimi nayahitaji. Kwa mfano, lakini kabla hatujaanza kuizungumza kuicustomize, acha nikufanyie breakdown ya hii movement alafu tuangalie tukicustomize inakaaje. Hii movement ni ya kwenda kwenye 6 ukiwa kwenye key ya C. 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo C ni 1, D ni 2, E ni 3, F ni 4, G ni 5, A ni 6, B ni 7, mpaka unakuja kutoka kwenye C ambayo itakuwa sasa ni 1 tena au ni 8. Kwa hiyo movement hii inatupeleka kwenye 6. Kwa hiyo alichofanya alianza na hii code hapa ambayo kwa ameshika D minor kulia ambayo ina F, A pamoja na D, lakini kushoto ameshika C sharp. Kwa hiyo alifanya akaja akashika hii ambayo ni F major 7 lakini katika drop 2 position kama unavyoiona. Alafu akarudi tena kwenye kodi ile ile, alafu ndo akaenda akafanya akashika hii itakuwa ni E7 ambayo itakuwa ina E7 ambayo itakuwa ina flat 9, ya, ina sharp 9 pamoja na flat 13, flat 13 lakini pia ina sharp 9. Akahit F alafu akaja akatoa kwenye A minor 9. Kwa hiyo slowly alifanya kitu cha namna hii. Okay. Movement hii mimi naweza nikafanya nini kwenye movement hii peke yake? Mimi naweza nikafanya, umeona, mimi nimeongezea hii, nimefanya, kwa hiyo nimeongezea hiki kitu hapa, hii movement hii ndio niliyoongezea mimi. Au naweza nikafanya, umeona, na customize kadri ninavyoweza kufanya. Kwa hiyo variation ya kwanza ninayo, naweza nikafanya hivi. Variation ya pili naweza nikafanya, umeona, kuna variations nyingi, ukikaa ukacheza nayo hapa utapata variations nyingi sana. Naweza pia nikafanya, let's try this. Yote hiyo ni variation yani. Kwa hiyo naweza nikaweka hii, Kwa hiyo ukikaa ukacheza na hii movement utapata vitu vingi humo ndani. So shortly, hiyo ndio movement ilivyokuwa. Let's try to put it in kwenye real life. Kwa mfano tunaweza tukawa tunafanya wimbo kama naiweka mfano kama hapa. Umeona kama hapo nimeweza kuiapply kama 736. Kwa hiyo naweza nikaiweka hivyo, au wakati naenda kwenye 6 sometimes naweza nikafanya sasa au nikafanya au nikafanya. Kwa kuna variations nyingi ambazo naweza nikazitumia just tu kwenye hiyo movement hapo. Naweza nikafanya hivyo au There are many ways you can apply it. So just try to use it in different environments, alafu utaniwekea kwenye comments hapo umeweza kupata vitu vingapi. Have a nice moment till the next session.